Tadeus Ndeseiyo, natoka Wizara ya Maji, Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa, ambao ndio wasimamizi wa rasilimali za maji kwa maana ya vyanzo vya maji vilivyopo katika bonde la Ziwa Rukwa. Kwa maana ninaposema bonde la Ziwa Rukwa, tunaangalia mtiririko wa maji yanakotoka, kwa maana yanayotoka mikoa ya Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa na maeneo machache ya Tabora na Singida. Yale mito yote, kwamba vyanzo vyote vile tunavyotiririsha maji yawe ya juu na ya chini kuelekea Ziwa Rukwa, ndiko tunakosema hili ni bonde la Ziwa Rukwa. Na kazi yetu kubwa zipo tatu. Kazi ya kwanza ni kulinda na kutunza vyanzo vya maji. Baada ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji, tunafanya tathmini ya maji kwamba maji hayo yapo kiasi gani na yako katika ubora gani. Lakini baada ya hayo sasa, kazi ya tatu ambayo ni kubwa ni kugawa haya maji kwa matumizi mbalimbali. Kuna matumizi ya majumbani, matumizi ya kilimo, matumizi ya mifugo, madini na kadhalika. Hizo ndio shughuli kuu za Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa. Na hii bodi inafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya maji ya mwaka 2009 namba 11, pia na maboresho ya mwaka 2022. Bwawa la Milala ni chanzo muhimu cha maji katika mkoa huu wa Katavi, lakini hasa hasa kwa manispaa hii ya Mpanda. Kama ulivyoona katika manispaa ya Mpanda, kwa ni mkoa, ni manispaa ambayo ipo kwenye mkoa mpya, mkoa wa Katavi, tunaweza kuleta bado ni mkoa mpya, lakini mkoa wa kimkakati kama mnavyoona, mkoa unaokua kwa kasi. Na kama tunavyojua, bila maji hamna maisha. Ndio maana wengi tunasema maji ni uhai. Sasa katika ukiangalia manispaa hii kuna pia changamoto ya rasilimali ya maji. Ndio maana uhaba wa maji kwenye hili eneo la mkoa wa Katavi, katika manispaa hii ya Mpanda tunaliona wazi kwamba kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo vyanzo vilivyopo ni vichache. Mojawapo ni bwawa la Milala, ni chanzo cha maji kilichopo na ni chanzo ambacho tunatarajia sasa kukilinda na kukitunza ili tuweze kuweza kukisimamia na kiweze kutoa maji kwa ajili ya mji huu, kwa maji manispaa hii ambayo inakuwa kwa kasi. Lakini unapokiona sasa chanzo hicho, kwa maana bwawa la Milala, tuna changamoto nyingi. Kama umebahatika kufika pale, kuna shughuli nyingi za kibinadamu zinaendelea katika bwawa lile. Tayari ile bwawa tumeshalitangaza kwenye gazeti la serikali ambalo tumetangaza kutoka mwaka 2014 kwamba ni eneo tengefu kama chanzo cha maji, lakini bado limekuwa limevamiwa, kwamba watu wameweka makazi kule, kuna mifugo, kuna ukataji miti ovyo na kusababisha ile bwawa kujaa maji. Lakini kipindi hiki ambacho tunaona kujaa tope, na kujaa tope kunasababisha kupungua kwa kina cha maji.
Kujaa maji, kujaa tope.
Kwa hiyo kinachotaka kufanya sasa hivi ni kuendelea kutoa elimu ya namna ya kulilinda lile bwawa lisije likapotea, maana chanzo muhimu ambacho tunakitegemea kwa manispaa hii ya Mpanda. Pia kuzuia hizi shughuli ambazo zinaendelea kufanyika kule, kwa maana nyingine kuchukua sheria kuhakikisha wale wote wanaofanya shughuli ambazo zinaleta uharibifu kwenye bwawa hili na kusababisha kupungua kwa maji, basi tuweze kuchukua hatua na liweze kusimamiwa. Sasa kazi hii haiwezi kufanyika na Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa peke yake. Inahitaji kuleta wadau wote, tukianza na ninyi waandishi wa habari, lakini na wadau wote ambao wanufaika wa ile bwawa. Kwa maana nikisema kuna ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya na pia taasisi nyingine za serikali ambazo zina mamlaka ya kusimamia hili bwawa. Wetu kwa jamii ambayo imelivamia lile bwawa, lazima tutambue umuhimu wa rasilimali maji kwanza. Naiomba hii jamii iweze kutambua hilo kwamba lile bwawa ni la muhimu sana kwa kizazi kilichopo sasa na kwa kizazi pia kijacho, kwamba kama nilivyosema toka mwanzo, bila maji hamna kinachoweza kuendelea, maanake maji ni uhai. Kwa wito wetu, tuwaombe tu jamii tushirikiane, tuweze kama tulivyoliainisha kwenye zile, tumeweka coordinate tayari, tumeshaliainisha na kulitangaza kwenye eneo kama eneo tengefu, eneo lina GN namba tayari, kwamba waone namna sasa ya kuacha shughuli za kibinadamu wanazozifanya pale ili lile bwawa liweze kuwa salama kwa ajili ya matumizi. Na sasa hivi tayari nadhani Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha ambazo kuna mradi mkubwa ambao utakuwepo pale, kwa maji yatatoka pale sasa yaweze kuondoa upungufu wa maji ambao uko katika mji wetu wa Mpanda, kwa maana na viunga vyake. Kwa hiyo nachoomba jamii ni kuheshimu ile mipaka ambayo itakao imewekwa ili kulilinda hilo bwawa. Hili bwawa ni kwa manufaa ya jamii ya Wanampanda na sio watu wengine. Kwa hiyo kilichopo hiki kidogo kilindwe. Hii pesa tunaenda kuiweka pale kwenye huu mradi, basi ikawe kwa manufaa badala ya kuiweka kwamba ipo tu haina faida yoyote. Tunapokuja kuinvest basi tupate faida kwa ajili ya hicho tunachotaka kufanya kwenye hilo bwawa.
Na kazia niseme kwamba kwa kweli kwa wananchi kweli wanateseka, na sio hao ambao wamepita kwa kuongea. Kuna baadhi ya kina mama wasiojiweza hata kuongea. Kwa kweli kulingana na mazingira ya hali, kwa kweli wanateseka sana. Tungeomba serikali iweze kutusaidia kwa jicho la pili, na mama kama kweli analiona hilo, na yeye naomba tusaidie kulingana na mazingira. Kwanza sisi ni watoto wake, na tuangalie mazingira mpotoka, na angalie mazingira tulipo kwa hali huu. Wakati huu ni wakati mgumu sana, mvua zinanyesha, nyumba zieleweki, ni biskuti, ajali zinatokea hapa na pale. Kwa hiyo rai tunaomba serikali waendelee kutusaidia, kama ikiwezekana ndani ya mwezi huu, basi wananchi wajue mwafaka ni upi, na kama ni kuondoka au ni kukaa, basi tunaomba serikali watutambue moja kwa moja, wananchi wawe na amani. Leo wanaishi kama vile kuku, hawana makazi. Kwa hiyo tunaomba serikali waendelee kusaidia. Asante kwa.
Serikali kwa kutuweka kama watoto yatima, kwa sababu mtoto yatima ni yule ambaye hana mlezi wa kumtetea. Sisi walikuja toka mwezi wa 3 mwaka jana, kwanza wakatuita. Kipindi hicho tulikuwa nani hapo Shano hapo ofisi ilikuwa ya mtendaji. Tumeenda pale wakatuambia kwamba nyie sasa hivi mna ruhusa ya kuendelea kuishi. Basi tukaendelea na shughuli zetu. Imefika mwezi wa 9 wamekuja, nyie inatakiwa msimame kujenga. Unaona? Sasa tumesimama bila kujua chochote kinachoendelea. Wakaja awamu ya kwanza wakapima pima tu majengo wakawa wameondoka. Unaona? Wamekuja awamu ya pili wakatuzuia kabisa kwamba msiendeleze kitu chochote. Unaona? Bila kutueleza mwafaka wetu kwamba kwa kuwa tuendelee kujenga mpaka lini. Haya, amekuja mkuu wa mkoa mwezi wa 2 mwaka huu anatuambia tusiongeze hata choo. Mimi nina chumba kimoja na watoto 6, unaona. Nilikuwa nimejenga choo ya muda. Nilikuwa nimechoma zangu katanuli kwamba ile kiangazi nichimbe choo ambacho kitakuwa ni cha kudumu, kwa sababu kuna kampeni ilikuja ya nyumba ni choo, unaona. Lakini baada ya hapo tumeambiwa tusiongeze hata shimo la choo. Sasa fikiria, yeye ndiye mkuu wa mkoa, ndiye mtetezi wa wanyonge, lakini saizi tumekaa hatujui hatima yetu ni nini, unaona. Na hiyo migogoro ni yatoka kitambo. Hawa wa idara ya maji kwamba tunatakiwa sisi tuhame, lakini tunahama kwa mfumo gani? Unaona. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba, na nyewe waandishi wa habari mzipeleke huko, serikali ijue kwamba kuna watu wanaoteseka kwa haki zao. Sisi ni haki zetu zile, kwa sababu vile viwanja tumenunua kwa watu. Kwa hiyo kama wanataka kutuhamisha watupe muda huu, sisi pesa tuondoke. Sisi tunachotaka saizi ni pesa, kwa sababu tukisema kwamba tuendelee kukaa, idara ya maji lile eneo wanalitaka, na kama wanalitaka kwa nini wasitupe hela tuondoke?
Na labda amesha.
Ya kwanza walikuja wakaandika majengo, una vyumba vingapi, una watoto wangapi, wapi wanasoma, una wapangaji. Baada ya hapo walikuja wa pili, wakaja wakapima nyumba ina mita ngapi, ina vyumba vingapi, tena una kuku wangapi, una michungwa, kuna cha diwani.
Sumri, mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda. Kwanza nikiri kwamba ipo changamoto hiyo ya wananchi ambao wanazunguka bonde la Milala kuwa na maeneo yao na wao kudai fidia ili waondoke. Lakini niseme kwamba hatua mbalimbali zimeshachukuliwa na serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, na mpaka ikafikia wakati wa kuleta timu ya mawaziri 8 ili kufuatilia mgogoro huo. Na ile kamati ya timu ya mawaziri 8 ilifika mkoani kwetu, tulizunguka nao na iliongea na wananchi eneo la Milala kwa Mtemi Beda.
Lakini kuna mambo ambayo hayakufikia mwafaka na ikalazimika kwamba ile timu ya mawaziri 8 kwa busara za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba sisi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutarudi pale, na tukarudi pale na mkuu wa mkoa akawasikiliza kwa uzuri wananchi, na baada ya kuwasikiliza wananchi kulikuwa na baadhi ya hoja mbalimbali ambazo zingine zilijibiwa. Kulikuwa na baadhi ya watumishi ambao wengine kuna maelekezo ambayo aliyatoa mkuu wa mkoa na yakafuatwa. Baada ya hapo tulivyorudi kwenye kikao cha kufanya tathmini ya ile ziara, ikaonekana kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aunde tume, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda tume kwa kuzingatia baadhi ya mambo ikiwemo kwanza kuangalia kufanya tathmini kwenye mita 200, mita 300 na mita 500 kwamba athari ni kubwa kiasi gani, alafu ile taarifa ipelekwe serikalini. Kwa hiyo nafahamu kwamba tume iliundwa. Majibu ya tume siwezi kufahamu kwa sababu mimi sio niliunda tume, iliundwa tume ni na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba wananchi kwamba waendelee.